Habari, naitwa Grace Kingalame. Watu 44 katika familia 13 wamekosa makazi kufuatia kuzuka kwa moto katika nyumba za askari polisi zilizopo jirani na ofisi za jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, ambaye amefika katika eneo hilo, ameagiza ufanyike utaratibu wa kutafuta makazi ya muda kwa askari hao waliopoteza makazi wakati utaratibu mwingine ukifanyika. Tuungane na Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Nyumba za askari wa jeshi la polisi zilizopo mita chache tu na ofisi ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha zikiwa zinawaka moto. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akizungumza katika eneo la tukio hilo amesema nyumba hizo kuungua moto ni changamoto kubwa kwa askari hao, lakini wanatafuta utaratibu wa awali wa kuwasaidia.
Kwamba kuna nyumba za watumishi wetu askari zimepata ajali ya moto, na nitumie fursa hii kwanza kabisa kuwapongeza wenzetu wa jeshi la zimamoto kwa kazi kubwa na kazi nzuri walioifanya kuhakikisha kwamba huo moto unaweza kuzimwa. Lakini mpaka sasa kwa mujibu wa taarifa tulizozipata ni kwamba familia takriban 13 zimeathirika kutokana na maeneo hayo ambayo zina watu kama 44 kwa maana ya askari polisi katika eneo letu. Lakini ni changamoto kubwa, na tumekubaliana na RPC usiku huu ufanyike utaratibu wa kuhakikisha kwamba familia hizi zinapatiwa mahali pa kukaa, kama ni mahema au utaratibu mwingine wowote. Na sisi tutakutana asubuhi kesho mapema kwenye kamati ya usalama ya mkoa kwa ajili ya kujadiliana kwa changamoto hii kubwa ambayo imewakuta askari wetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo amesema hali katika eneo hilo ni shwari na hakuna uharibifu wowote na zoezi la kuzima moto linaendelea.
Hili ni janga na ni tukio la dharura, na kama unavyoona sasa hivi moto unaendelea kuzimwa. Kwa hiyo baada ya moto kuwa umezimwa, kwa sababu hilo ndio jukumu kubwa kwa sasa, tuhakikishe kwamba moto unazimwa, alafu moto ukishazimwa basi tutakaa chini na kuweza kujipanga kujua namna ya kuwasaidia waathirika.
Kamanda wa jeshi la zimamoto mkoa wa Arusha Mrakibu Kennedy Komba amesema umekabili moto huo kwa asilimia 75 japo walichelewa kupata taarifa.
Mpaka hivi sasa kwa asilimia 75 moto tumeshaukabili. Kwa asilimia fulani tumechelewa kupata hizi taarifa, kwa sababu kama tungepata taarifa kwa muda husika kabisa mwafaka, tungeweza kuwahi hapa.
Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Arusha itakutana kwa ajili ya kujadili namna ya kuwasaidia askari hao waliopata matatizo ya nyumba zao kuungua moto, huku chanzo cha moto huo bado hakijafahamika. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.